Sauti kidogo.
Na kikubwa tunawaheshimu Kagera. Kagera ni timu nzuri, inaonyesha ushindani na pia watakuja kama kuonyesha quality yao na sababu wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wananchi wategemea matokeo mazuri.
Sawa. Maswali matatu kwa mchezaji.
Kibabage, huu inaweza ikawa ni mchezo muhimu kwenu mara baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa kiwango gani mmejipanga kama wachezaji kwenda kurudisha tabasamu lililopotea pengine kwa mashabiki kwenye michezo hii?
Kupoteza international games sio haina maana kwamba tumepoteza malengo ya club. Kwa hiyo na imani wananchi pia nalifahamu hilo na malengo yetu kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo na imani kesho tutapata matokeo.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji.
Mecky, mna clean sheet almost tatu kama sikosei mfululizo katika mechi za karibuni. Wewe unacheza nafasi ya ulinzi na mnaenda kucheza na timu ambayo inapambana kujitoa kule chini, kwa maana ya kwamba pengine wanaweza wakaja vizuri kwa kushambulia pia. Kama mabeki mnakuwa mna tahadhari gani mnapoingia katika mechi za aina hii?
Kwa kuwa si wachezaji na upande wetu wa defense, kwa kuwa tunafuata maelekezo ya mwalimu, kile ambacho tunataka tukifanye kwenye game ambayo husika ambayo mnacheza nao kwa muda huo tunatekeleza. Kwa hiyo na imani kesho tutakapata nafasi kwenye upande wa defense watatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Sawa. Swali la tatu kwa mchezaji na la mwisho kama lipo. Mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar mliwafunga nyumbani kwao mabao 2-0. Na kwenda kuwakabili tena Kagera Sugar ambayo hadi hivi sasa imekwisha cheza michezo 15 wakipata ushindi katika michezo miwili tu pekee. Kama wachezaji hili mnaliona kwa namna gani na mmejiandaaje kwenda kuwakabili kwa kutumia hizi takwimu zilizopo?
Mechi haitakuwa rahisi. Mechi haitakuwa rahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu wale pia wanacheza na timu kubwa, wanataka kuja kuonyesha quality yao na kuangalia na position ya msimamo wa ligi wao waliokuwepo. Kwa hiyo na imani watakuja watajitoa 100% kuhakikisha wanapata matokeo, na sisi pia upande wetu tunataka kurudi katika nafasi yetu ya pale juu. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ya upinzani na ni nzuri zaidi.
Zungumza lolote na washabiki wa Young Africans kuwakaribisha kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa upande wangu yaliyopita yamepita. Kwa wale ambao wana mawazo labda international match tumetolewa, labda mood morali ya wachezaji imelishuka chini, haipo hivyo. Kikubwa waje kutusapoti, waendelee kutusapoti kama walivyokuwa wanafanya hapo awali, tuendelee kufanikisha malengo ya klabu ya msimu huu.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante sana.